Stadio de la Benjamin Mkapa, uwanja wa kumbukumbu ya rais wa awamu ya tatu William Benjamin Mkapa. GNT team imekuja hapa kuhakikisha na kuletea updates zote kuelekea mchezo wa baadaye kati ya Simba na mwenyeji Young Africans. Nitazungumza hapa na mashabiki wa timu zote mbili. Yuko hapa shabiki wa Simba ambaye tutasikia mengi kutoka kwake. Bro, mambo vipi?
I say mambo safi, mambo good, mambo fresh.
Tutazame kamera kule, au unaogopa?
Hapana, hapana.
Au unaogopa?
Leo tuko full confidence, full.
Bwana, mambo vipi?
Bana poa poa.
Wewe unaitwa nani?
Bana mimi naitwa Saidi Mchome.
Saidi Mchome.
Ya.
Kuelekea mechi ya baadaye, kwanza wewe unataraji nini?
Kwanza mimi nataraji matokeo ya aina mbili. Simba kuifunga Yanga, Yanga kufungwa na Simba.
Matokeo ya aina mbili ambayo ni
Simba kuifunga Yanga, Yanga kufungwa na Simba.
matokeo mbona kama zigizaga hivi?
Haya matokeo ya leo labda ni yani utake ustake, yani ukitaka unafungwa, usipotaka unafungwa.
Yaani ndio ile utake usitake. Hamna sare leo.
Leo sare hakuna. Unajua sisi Simba Tanzania hii, Afrika Mashariki na Kati ndiyo klabu kubwa yani katika ukanda huo. Hamna klabu kubwa inayokamata Simba. Ukiangalia hata katika renki za kafu, Simba kutoka ukanda huu ndio yuko nafasi ya 9. Hamna klabu nyingine inayemfikia. Yeah.
Wanasema kwa mara kadhaa mmeshindwa kuwafunga na wao wanaenda kuendeleza uteja wenu kwao.
Yanga ametufunga kwenye matamasha. Yale ni matamasha blaza. Yale ni matamasha.
Ngao matamasha bro.
Matamasha ya ufunguzi wa ligi.
Ngao jamii matamasha.
Ufunguzi wa ligi.
FA mwaka jana ninge matamasha.
Magoli ya ushirikina yale. Magoli ya ushirikina.
Hata leo sinapigwa la kishirikina.
Leo waganga wako kwenye mfungo. Waganga wao wamefunga. Leo ni quality ndio inaamua.
Wanakuambia leo afe beki, afe kipa, Simba lazima akae.
Ya ukiangalia hata historia inatuonyesha hivyo. Mayele hajawahi kutamba mbele ya Baleke. Yaani paka akifika panya hana nafasi. Baleke ni mbabe wa Mayele maka yote.
Bwana, mechi ya baadaye inasemekana Aishi Manula na Beno Kakolanya wasikuwepo. Uone hii inaweza kukupa shida?
Yaani Ali Salim ana deserve kuwa mchezaji wa Simba, amesajiliwa. No Manula, no Beno Kakolanya, no problem. Kikubwa timu ina uwezo wa kufunga magoli. Kufungwa sio tatizo.
Bwana, mashabiki wa Yanga wako na shamla shamla kweli kweli na wanaamini inaisha hii.
Yaani furaha ipo kwa washabiki wala sio viongozi au wachezaji. Wachezaji wote wanaamini leo wanafungwa. Hii furaha wanao washabiki tena wachache ambao hawajui mpira.
Yuko shabiki hapa wa Young Africans na nakusikia.
So afu acha kuwapa heshima, au ni utopolo.
Au utopolo. Bro, mambo vipi?
Safi kaka, kwema?
Kama kawa.
Kama kawaida.
Naona umetulia kweli kweli.
Na amani kabisa.
Umesikia huku?
Nasikia sana.
Umemsikia?
Hayo maneno tu.
Hebu mjibu moja tu.
Hayo maneno tu kwa kikosi kile na yeye anajua.
Moja tu. Kwa kikosi kile hayo maneno tu.
Nisikilize blaza, ukiangalia quality ya mchezaji mmoja mmoja. Sawa, wachezaji wetu hata ukiangalia CAF wameingia mara nyingi kwenye kikosi bora cha CAF. Mara nyingi wachezaji karibia 7 wameingia kule. Sasa hao 7 wa CAF tunaoanzisha leo na utopolo tutawaua.
Wale mtu anakufa leo.
Baba Manula amepumzishwa kwa ajili ya Wydad. Manula yani goli nyingi sana.
Mnamkalisha koni. Wanasema Simba, wanakuambia Simba bora acheze na Wydad na Al Ahly lakini sio Yanga.
Yaani sikiliza, unamwona urefu wa leo? Huyu Jenes Aluki alishampa mipira nani Baleke mara mbili.
Jones Arukia.
Na leo Baleke ana hat-trick ya tatu kwa ule.
Ambayo anaichukua kutoka kwa Yanga Africa.
Yanga ni klabu ndogo. Yaani sikiliza, tukiacha ushabiki, sawa?
Bwana, ndio.
Tukiacha si ni watu wa mpira, tuongee soka.
Ndio. Mama nakusikia huku. Na mimi nakuja hapo kwako.
Huyu mama anatafuta kuzeeka vibaya. Blaza, Simba leo akishinda goli chache ni 5. Kama akushinda goli 5 niulizwe mimi.
Wala mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Bwana, mimi naendelea kuzungumza na mashabiki wa Simba na Yanga kutoka hapa uwanja wa Benjamin Mkapa. Mbele yangu niko na mama hapa ambaye ametikisa kichwa kweli kweli baada ya kumsikia shabiki wa Simba. Mama Yanga OG.
Niambie.
Habari ya kazi?
Niko vizuri.
Mimi nimefurahi kukuona na jezi ya wananchi.
Yes.
Matokeo tutegemee nini leo?
Ha, unauliza jibu? Unauliza jibu.
Kama mnakaa nilichoambiwa.
Ah, sisi IF bwana. Ah, tumekamilika kila kona. Ukipiga hivi.
Musonda yupo.
Ah, Msonda nakula za Mayele hapa.
Mayele yupo. Kwa hiyo wananchi wategemee nini leo?
Ah, nani? Wategemea nini? Furaha tu.
Ni furaha tu.
Furaha tu.
Wanakuambia Baleke kashachukua mipira miwili leo anachukua mpira wa tatu.
Mpira gani anafunga wajinga tu.
Sasa leo anakuambia nakamilisha na wananchi.
Sasa leo akikamilisha, nimekaa pale uniite mbwa.
Nimekaa pale uniite mbwa.
Mimi nitakufuata.
Nifuate, nitakuachia namba.
Mama Yanga OG.
OG kutoka Tegeta Madare.
Na una uhakika kabisa mwananchi anatoka Eh?
Kwani wewe unanionaje?
Umejiamini?
Ambaye na uhakika ni yule ambaye hajavaa jezi.
Na mimi nataka nikuulize nini ambacho kimekupa ujasiri wa namna hiyo?
Ujasiri? Niko kileleni.
Eh?
Niko kileleni kila Sasa je?
sehemu. Tazame pale.
Niko vizuri.
Uko vizuri.
Mimi ndo mama Yanga OG.
Tuma salamu kwa wana Simba.
Yaani mimi napenda kutuma salamu kwa wana Simba tu. Watulie kama walivyozoea. Kileleni watuachie sisi wenyewe game yetu.
Anakuambia leo mnaenda kupewa show ya klabu bingwa.
Show gani? Show gani?
Ile show ambayo
hawezi kupata show yoyote.
Ile show ambayo anapewa Al Ahly AC Vita, alipewa Berkane, anaenda kupewa Yanga.
Aipe wapi?
Kwa Mkapa.
Amuuliza TP Mazembe nimemfanyaje hapa? Amuuliza TP Mazembe nimemfanyaje?
Bwana ana pressure anadondoka leo.
Bareka anamuua. Unaambiwa hivi, shabikia Yanga. Yaani mimi niko vizuri kila kona tu.
Uko vizuri. Na una uhakika mwananchi leo anatamba?
Wewe unanionaje kwanza?
Uko vizuri.
Nimegeuka mama Yanga.
Mama Yanga.
Haya nimerudi.
Na Yanga yenyewe inaonekana.
Nimewahi kuingia uwanjani, nimetoka Madale Tegeta mapema tu.
Bwana mimi nikushukuru sana na nikupongeze.
Asante, asante, asante.
Bado tuko hapa uwanja wa Benjamin Mkapa, naendelea kuzungumza na mashabiki wa Yanga. Yuko anaondoka brother, vipi uamini? Nataka nipate shabiki hapo wa Simba. Bro, mambo vipi?
Mambo fresh brother, ni aje?
Mambo yanasemaje?
Kama kawaida.
Wewe bwana wewe, mbona unajiamini sana?
Najiamini kwa sababu nipo kileleni.
Tuangalie kamera kule.
Najiamini kwa sababu nipo kileleni.
Unajiamini afu unaogopa kamera?
Hapana, siwezi nikaogopa kamera kwa sababu
unaambiwa leo Baleke anafikisha hat-trick ya mipira.
Kazi ya Baleke ni kufunga timu ndogo tu.
Ndio anakuambia leo anaonesha.
Siwezi.
Leo anakuambia anapiga show ya wakubwa.
Namzilishia leo. Leo Baleke hawezi akafunga goli hata moja. Hata moja hapati.
Ikitokea kafunga
hawezi kufunga. Kwa sababu kuna big brain defender hawezi kufunga.
Dickson Job.
Yes.
Bwana, kwanza wewe kwenye timu yako nani anakupa kiburi?
Anayenipa kiburi kwa kwanza kabisa ni Mayele, kwa sababu Mayele ndio mtu ambaye kwa siku za hivi karibuni anaendelea kufunga magoli makali na mazuri. Kwa hiyo ndio huyo anayenipa jeuri.
Sasa unajisikiaje ukisikia Mayele?
Hapana, Mayele kwanza hawezi chochote kwanza kwa siku ya leo.
Bwana umemsikia? Mimi nimemuuliza kidogo tu dodoso.
Inawezekana maumivu yake kashasahau, hata sasa hivi ukimkagua kovu la Mayele analo, kwa sababu Hisani kapiga hizi kapiga mbili.
Mbili.
Kovu za Mayele zipo anazo huyu.
Bwana, mimi nataka nisikie kutoka kwako. Wananchi unawaambia nini kuelekea game ya baadaye?
Wananchi wote nawakaribisha, nasema jamani, njooni tuungane kwa pamoja kwa sababu tunaenda kutafuta pointi tatu muhimu ambazo tunaendelea kubaki bado kileleni, na maana tukimfunga mtani ndio wakati tumemaliza shughuli ya kuchukua ubingwa.
Ulisikiaje jana baada ya kusema Cedric Kaze kusema kwamba timu yenu haina majeruhi hata mmoja ukiachana na Abdultwalib Msheri?
Nijisikia furaha sana kwa sababu naamini kikosi kamili chote kinaingia uwanjani kwa ajili ya kupata pointi tatu.
Brother, Yanga hakuna majeruhi hata mmoja.
Ni sahihi, lakini kwa siku ya leo waweza katoboa.
Taarifa hizi hazikuumizi?
Haziniumizi hata kidogo.
Taarifa hizi hazikupi shida?
Na wala hazinishtui. Hazinishtui.
Nini kinakupa kiburi?
Aisee, kwa sababu pale mbele na Baleke. Leo Baleke lazima
Unaambiwa Simba wachezaji ni wawili tu.
Hapana, sio Uipo Chama Baleke.
Chama na Baleke. Bwana, hizi taarifa mnazozisema Simba ina wachezaji wawili ni kweli?
Ndivyo ilivyo.
Kwamba ukimtoa Chama ukimtoa Baleke imeisha hiyo.
Umemaliza shughuli. Onyango yule shakuwa mzee. Si unaona katika babu.
Sio mimi niliyesema.
Hapana, hapana, kuna Ghost Akula. Hapana, kuna Ghost Akula.
Naam.
Ghost Akula, kwa hiyo anaweza kuwa
Umesema hiyo kauli umesema?
Kuna Ghost Akula. Kwa hiyo hawezi
kumtaja. Inaonekana timu yake bado ni mwoga na kitete bado, hata timu yake hawezi kumtaja.
Wachezaji wake
hawezi kuwataja hata wachezaji wake, ina maana tayari ameshaingiwa kitete.
Alikuwa anamtaja nani?
Anamtaja Augustine Okra, lakini sasa anashindwa kumtamka vizuri.
Hebu mtaje tena.
Augustine Okra.
Bwana. Mfuatiliaji wa GNT Online TV, huyu ni Augustine Okra ambaye anatajwa hapa. Bwana bro. Bro, mambo vipi?
Safi kabisa.
Mambo yanasemaje?
Mambo yako vizuri.
Bwana wewe unajisikiaje kuelekea mechi ya baadaye?
Mechi ya baadaye najisikia na furaha sana kwa sababu Simba sisi tunaelekea kushinda. Mechi ya baadaye najisikia furaha sana. Kwanza mimi mwenyewe nimetoka mbali, nimetoka mkoa Bukoba, Kagera. Kama Kagera, nimekuja kushuhudia dabi hapa.
Umetoka Bukoba? Kwa ajili ya dabi tu.
Kwa ajili ya dabi.
Na kwa ajili ya kushangilia ushindi wa
kumshangilia Jimmy Baleke Aland. Anaitwa Jimmy Aland Baleke.
Baleke.
Ndio nakuja kumuona live leo.
Tutazame kamera pale. Bwana, una uhakika mwananchi anakufa leo?
Leo lazima alale. Kwanza yani kabla watu hawajafuturu, tuanza kufuturu na mwananchi.
Kwa iftari leo inaanza na mwananchi kwanza.
Inaanza na mwananchi Ndio anafungulia swaumu zetu, watu tunakula, tumesha mfunga Yanga, watu wanafuturu, kazi nyingine inaendelea.
Yeye ndo anafungulia. Mwananchi tangu alivyopoteza na Ihefu hajapoteza mechi nyingine yoyote, mechi zaidi ya 10, na unayefuata Ni wewe. Hiki kitu hakikupi shida?
Hakinipi shida yoyote kwa sababu hakuna mchezaji anayenitisha pale, lazima leo mwananchi akae.
Ah, brother, kuna naye kutisha?
Hamna yoyote.
Azizi.
Aziz Ki huyo ni mtu wa kawaida tu.
Mayele.
Mtu wa kawaida tu.
Musonda.
Msonda mtu wa kawaida tu. Amefanya nini Msonda mwenyewe?
Eh?
Msonda hajafanya kitu chochote. Amepata nafasi zaidi ya 10, kafunga goli 2. Kwa hiyo yeye hatushtui.
Wewe una nini cha kuambia mashabiki wa Simba?
Mimi mashabiki wa Simba ninachoomba waje kwa wingi uwanjani, tushirikiane, tusherekee ushindi wetu wa leo, kazi iendelee.
Kazi iendelee. Ubingwa unauona?
Ubingwa upo, ngoja mvua inyeshe tuone panapovuja.
Ngoja mvua inyeshe tuone panapovuja, ubingwa upo.
Kama kawaida.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asanteni sana.
Bwana, bado niko uwanja wa Benjamin Mkapa hapa nikiendelea kuzungumza na mashabiki wa Young Africans na mashabiki wa Simba kuelekea game ya baadaye. Mimi nakuahidi kukuletea kila kilicho bora. Hii ni GNT Online TV. Sostenes Ndunguru nyuma ya kamera yuko KB na staff nzima ya GNT Online TV leo iko hapa uwanja wa Benjamin Mkapa kuhakikisha kila kitu kinaenda kwenye point yake, kila kitu kinakaa sawa.